Ya Manyoni imekuwa ya kwanza kwa mkoa wa Singida kutekeleza agizo la rais linalotaka kila halmashauri kuanzisha duka la dawa litakalowezesha wakazi wa eneo husika kupata dawa zinazokidhi viwango vya ubora. Wakati wa uzinduzi wa duka hilo, baadhi ya wananchi wa wilaya hiyo wamesema duka hilo litasaidia kuondoa kero ya muda mrefu ya kuuziwa dawa zisizo na ubora kwa gharama kubwa kutoka katika maduka ya mitaani. Mwandishi wetu Leonard Manga anatuarifu zaidi.
Tatizo la upatikanaji wa huduma ya dawa kwenye hospitali, zahanati na vituo vya afya limekuwa kero ya muda mrefu, hali ambayo imekuwa ikiwalazimu wanaohitaji huduma hiyo kununua dawa hizo kwenye maduka ya mitaani. Hata hivyo, wataalamu wa afya pamoja na wananchi wamekuwa wakitilia shaka ubora wa dawa hizo, na hivyo agizo hilo la rais limeleta faraja kwa wagonjwa na wananchi kwa ujumla.
Kwa tunapata dawa nje huko ni feki, lakini sasa hivi tunashukuru kupata dawa duka hili, tunajua kwamba tutapata dawa nzuri zaidi ambazo zina kiwango.
Hivi karibuni rais alitoa agizo akitaka kila hospitali kufungua duka la dawa, ambapo kwa mkoa wa Singida halmashauri ya Manyoni imekuwa ya kwanza kutekeleza agizo hilo. Nelson Bukuru ni mganga mkuu wa hospitali ya Manyoni.
Tumeweza kuanzisha duka hili kwa mtaji wa milioni 40 ambazo ni fedha za mapato yetu ya ndani ya mfuko wa NHIF.
Tunatarajia hospitali hii ambayo itapata kwa kuanzisha duka hili ni pamoja na kuepusha usumbufu wa wateja kupata dawa zinazopatikana hospitali, kuwawezesha wateja kupata dawa zenye ubora na kwa wakati bila kuchelewa.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ndiye aliyezindua duka hilo.
Liwe duka ambalo kweli wananchi wataona wameletewa kitu tofauti ambacho kimeongeza thamani katika maisha yao. Kusiwe na duka hapa alafu dawa zinatoka hapa zinakwenda kwenye maduka binafsi. Hapana. Na hatutaki pia hizo hatutaki za maduka binafsi ziingie hapa, kwa sababu duka hili lina njia zake za kupata dawa.
Halmashauri ya Manyoni ni miongoni mwa halmashauri kongwe hapa nchini, ambapo baada ya kulala usingizi kwa muda mrefu imezinduka upya katika kuwaletea wananchi maendeleo, kama anavyojigamba mwenyekiti wa halmashauri hiyo Moses Matonyi.
Kipindi hiki cha hapa kazi tu, viongozi wote